Katika Bona Sports Exclusive tuko na Kelvin John almaarufu kama Mbappe. Tutafahamu vitu vingi sana kutoka hapa, tutajua vitu vingi sana, tutajua undani wa maisha yake, atatupa stori nyingi sana. Hii ni Bona Exclusive. Kevin, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Naona mwanangu nimekuta uko tizi unateseka nini, pole sana mwana.
Kawaida ndo maisha ambayo tumechagua, lazima tupambane.
Kwanza tukianza, watu wengi wanamjua Kelvin John Kylian Mbappe. Yaani tungepata historia yako fupi, umezaliwa mwaka gani, wapi, yani watu wajue hivyo kiundani. Unajua kuna watu wengi wanatamani kumjua Kevin lakini hawajapata nafasi hiyo.
Kwanza kabisa majina yangu matatu, naitwa Kelvin Pius John. Nilizaliwa mkoani Morogoro tarehe 10 ya mwezi wa 6 2003 katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Nilianza kucheza mpira nikiwa shule ya msingi primary, nadhani kama darasa la 3 hivi nilianza kucheza, lakini kipindi naanza kucheza father alikuwa bado yani anapinga tu kwa mambo ya mchezo, alikuwa hapendi kabisa kucheza, lakini kwa sio kwenye timu ama sio kwenye academy ambayo tuseme inaweza ikanisumbua, ni nacheza tu shule, yani labda kile cha ndimu unaipa mpira wa makaratasi unacheza, ama ya kila Ijumaa tulikuwa tunacheza interclass kwanza. Yani Ijumaa ilikuwa shule yetu siku ya Ijumaa tunasoma somo moja. Then baada ya hapo siku inabakia siku nzima ni ya michezo. Kwa mnacheza ligi ya madarasa ni kuanzia la kwanza, la pili hadi la saba mnacheza ligi ya madarasa. Kwa hiyo nilikuwa nacheza mimi kila Ijumaa ndo nacheza, lakini ilipofika darasa la 5 ndo mpira sasa ukaingia kwenye damu. Yani ukaingia kwenye damu kwamba yani kila kitu mimi naanza mpira nini. Ilifika mashindano ya UMITASHUMTA nilianza kucheza nipo darasa la 5, yani kazi mashindano yale nikachaguliwa hadi timu ya mkoa. Nimeenda timu ya mkoa lakini sikupata nafasi ya kucheza kutokana nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo nikaambiwa mwakani bado una nafasi kubwa sana ya kucheza. Nilivyorudi baba akawa ni maki ndio naenda kwenye mashindano timu ya mkoa, mashindano yalifanyikia Kibaha, nilikuwa sijaaga. Nimerudi nikakutana na stiki kubwa sana. Pigwa sana bakola, kwa nini unaondoka hujaaga nini? Nilipigwa sana yani nilipigwa sana. Yani hadi ilipelekea mpaka kama wiki nzima sikuenda shule, maumivu nilikuwa nayo. Kwa hiyo yani alikuwa ananikanda kipindi hicho, ilikuwa mamangu alikuwa tayari kashafariki, kwa hiyo nilikuwa naishi na father tu. Kwa wiki nzima sasa nikawa nyumbani tu nakaa na baba akirudi kutoka kazini ananikanda, asubuhi kabla hajaenda kazini ananikanda, yani nimevimba tu. Baada ya wiki nikawa niko fresh, nikawa naenda shule. Sasa nikasema da, sichezi tena mpira. Kipigo hiki nilichokula afu niendelee tena kucheza mpira, sio nzuri. Basi nikawa sichezi tena mpira. Kile ikifika Ijumaa mimi nikisoma somo langu moja imeisha nyumbani. Watu sana, bwana hivi sasa hivi kabadilika, mbona hachezi mpira kama zamani hivi inakuwaje? Mwalimu wa michezo katika shule atakajua sababu ni nini anipelekea mpaka mimi niache kucheza mpira. Nikamuelezea ilivyotokea, bwana baba hapendi kitu hiko na siwezi nikamkasirisha baba kitu ambacho hapendi, niache nisome ambapo yeye anaamini kwamba nitaweza nikasoma nikafikia katika malengo. Akasema ngoja mimi nitaongea na father nini ili aweze kuruhusu. Kweli akaongea na baba, lakini baba bado akawa haelewi vitu hivyo. Ikafika darasa la 6 father ndo akakubali, yani kwa darasa la 6 father ndo akakubali. Lakini mzee bado akakataa pingamizi, saa 1 kamili awe nyumbani. Nikafikiria mazoezi tunaanza saa 10 shule. Mpaka saa 12 labda na nusu ndo tunamaliza au saa 12 kamili. Kutoka pale mazoezini hadi nyumbani lazima upande gari uje sehemu ushuke. Nikishuka sana sehemu ninayotembea ni parefu sana mpaka uje kufika nyumbani. Ni kama bodaboda tena uchukue ni 2000. Ikawa hivyo unatoka mazoezini saa 12 basi nakimbia hadi stendi nipande gari. Gari unasema kila kitu lazima isimame nayo. Kuna unaweza ukafika ukashuka sehemu ya unapoishia ni saa 1 kamili. Ndio muda ambao baba akasema uwe nyumbani. Hapo sasa bado kuna umbali mrefu kutoka hapo mpaka uje nyumbani. Kwa pale pale nikishashuka kwenye ice, begi langu na eka kwenye kiuno nafunga, naanza kutoka tena jogging kutoka hapo hadi nyumbani. Nakuta nafika saa 2 ama au saa 1:30. Naweza nikafika. Kwa nifika pale naambia bwana saa hiyo hapo angalia saa ngapi? Ushachelewa, si ndio? Twende chini. Unakula mikwaju yako fresh. Kesho tena naenda tena kuli kwa tayari nakula bakula, lakini kitu ambacho tayari nilikuwa kipo ndani ya moyo nakipenda mpira. Nitafanyaje? Nasema da fresh, acha nipigwe tu. Lakini mimi ndo nishapenda tayari mpira, basi acha iwe hivyo. Maliza la 7 sasa nacheza mimi UMITASHUMTA anacheza mwaka wa 3, hamna mafanikio yoyote ambayo nimeyapata. Nilikuwa naona UMITASHUMTA ni mashindano ambayo hayana faida kwangu, hayana faida kwa mtu yoyote, nilikuwa nayadharau. Lakini mwaka ule ndio Mungu ambaye akanifungulia njia. Ilikuwa mwaka 2017 ndio nilikuwa namaliza la 7. Kwa hiyo Mungu akanifungulia njia kweli, mashindano yale nikafanikiwa tena kuchaguliwa kwenye timu ya mkoa. Nikaenda kwenye mashindano yale nikiwa timu captain wakati huo. Lakini wakati naenda kule kwenye mashindano yale nilikuwa naenda nacheza kama center so striker. Ya ndo namba ambayo nilikuwa nacheza mimi mwanzo. Wakati kipindi nafika kule mechi ya kwanza sikuweza kucheza bench. Umeona? Mechi ya pili Mechi ya kwanza Mark Sentafa ambaye alikuwepo alikuwa ni mzuri zaidi yangu, sasa nikasema yani ni mzuri sana hadi mwenyewe mimi niko benchi naanza, moyo wangu uko happy kabisa. Nalizika, yani kanizidi kila kitu. Umeona? Bahati mbaya mechi ya kwanza ile anacheza kwa benchi, mshambuliaji alikuwa kaumia, ambaye anaanza first team alikuwa kaumia. Mimi nilikuwa ndo captain msaidizi, lakini benchi alikuwa kaumia. Baada ya kuumia, mechi inafuatia ya pili kocha akasema, wakashauriana, ngoja kivi tumjaribu Steka, mbona mazoezini anachezaga, mshambuliaji ni mzuri tu. Alivyonipa tu nafasi mechi ya pili, ikawa imepita hiyo. Mechi ya pili aliponianzisha nikapiga tatu, mechi ya tatu nikaja nikapiga mbili, mechi ya mwisho kwenye makundi nikafunga mbili, tukaenda robo finali. Sasa nikawa mshambuliaji tegemezi kwenye timu. Umeona? Kwenye siku ile nikasema mimi sichezi tena beki, mimi ni mbele. Kwa kila mechi nikawa nafunga mpaka naingia finali. Finali tukaingia na Mwanza. Kipindi hiko mimi nacheza mashindano nisaidie timu yangu tuweze kuchukua ubingwa. Sijui kama kuna maskauti ambao wananiangalia mimi ama sijui kama mwalimu Oscar Milambo alikuwa anatafuta timu ya wachezaji wa kuingia kwenye national team, ndio under 16. Nikawa sijui. Umeona? Nikawa napambana kwa ajili ya manufaa ya timu. Nikapambana niingia finali, tukaingia na Mwanza. Na tukaingia na Mwanza tukafungwa kwenye penalty na Mwanza finali. Mwanza akawa mabingwa, sisi Morogoro tukawa mshindi wa pili. Baada ya siku ile, baada ya siku ya makombe, mchezaji bora nikawa mimi mchezaji bora, na ikatajwa list ya wachezaji waliochaguliwa kwenye national team, umeona, wachezaji 30, na mimi nikaweza kuwepo. Ilikuwa ni kitu cha furaha sana kwangu mimi, nilifurahi sana. Baada siku ambayo tupo kwenye basi tunarudi njiani, umeona, maana nilikuwa nimekaa siti na kocha, nashangaa simu inapigwa, kocha anaongea naye na napewa mimi simu, ongea na huyo hapa mtu. Na mtu naongea naye, nasalimiana naye, baada hapo ananiambia tayari nishaongea na mwalimu wako, wiki ijayo nakuja kwenu Morogoro. Nikashtuka, huyu nani simjui huyu? Hapo ananiambia nakuja wiki ijayo kuja Morogoro nyumbani. Sawa. Kumuuliza mwalimu nini, baada ya kufika Morogoro tuliporudi nikamuuliza mwalimu yule nani kwanza niongea naye njiani kwenye simu. Akaambia kuna mtu anakutaka wewe uende kwenye academy yao iko Mwanza. Academy moja kwa moja academy, nikaambiwa academy iko Mwanza, basi mimi mwanzo wangu nikafikiria Alliance ndo academy ambayo naijua iko Mwanza. Kwa nikawa nimejisikia furaha, tayari nimechaguliwa national team, tayari nimepata mwongozo tena naenda kwenye academy nyingine. Ni kitu changu kwangu, ni kitu cha furaha sana. Wiki ijayo kweli pale mtu akaweza akaja nyumbani, akaongea na wazazi, akaelewana, akaongea na mwalimu wangu yule ambaye alikuwa ananisimamia mimi kwenye kila kitu. Umeona, wakaongea, akamalizana, akajitambulisha kama mimi ni coach wa kwenye kituo cha The Football House ya Mwanza. Tumemscout huyu mtoto kwenye mashindano ya UMITASHUMTA, tumemwona anafaa na anaweza kuingia kwenye kituo chetu, na lengo letu kwamba sisi tunataka tumtumie huyu mtoto, atacheza miaka 4, tutamsimamia sisi kama sisi The Football House, tutaweza tukamgharamikia, tukamsomesha kwenye kila kitu sisi. Ikawa ni kitu kizuri, nikafurahi sana kwangu mimi. Umeona? Kwa hiyo nafaza akanifungulia dua, yani akanifungulia kwa mikono miwili. Akanibariki kwa mikono miwili, akasema sasa mwanangu, hapo ndo safari yako ya mpira ndo inakuanzia. Nilikuwa sijui kitu gani ambacho unakifanya, nilikuwa nakuzuia, lakini kuanzia sasa hivi dua zangu, mikono yangu, baraka zangu zote na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, nimekuruhusu kwa mdomo wangu, nimekuruhusu cheza mpira uweze kufanikiwa. Kwa kuwa mzazi tayari amesha bless kile kitu, tayari ameshalizia, ananiombea kwa Mungu, basi kwa milango yote ya baraka imefunguka. Sikukaa sana, nikapigwa simu tena niende kambini national team da kwenye trial nyingine, tukaenda tukafanya trial, nikaweza kufuzu kwenye trial ile, lakini tulikuwa wengi sana, ni watu kama 200. Kila siku watu wanapunguzwa, bana mimi nazidi kubaki kwenye timu, wanapunguzwa na mimi nabaki, wanachujwa mimi nabaki. Mwisho wa siku mpaka timu ikabaki wachezaji 30 na mimi nipo. Timu ikaenda wachezaji 30, tukavunja kempu, tukarudi. Baada ya kurudi ilikuwa mwezi wa 10 2017. Nilifika Morogoro, sikukaa, nikashinda ile siku moja, siku ya pili yake nikapigwa simu niende Mwanza kwenye academy, sasa nikaripoti rasmi. Kwa nikaenda Mwanza. Nikakaa mwezi wa 12 likizo, tukapewa likizo, ilikuwa likizo mwaka mpya. Tukarudi nyumbani, nifika Morogoro nikakaa wiki napo tukapigwa simu tena kambini. Kwa nikarudi tena kambini. Hasa pale ndo safari yangu ilipoanzia. Nikawa nikitoka kambini da naunganisha Mwanza moja kwa moja kwenye academy. Mwaka kule ndo nilikuwa nasoma, nimehamishiwa shule kule kule nikawa nasomesha. Kuanzia pale mpaka sasa hivi nilipofikia hapa, na mwongozo mkubwa, naishukuru sana TFF, naishukuru sana nimeweza kupambana kwenye national team ambapo nimeweza kuonekana. Watanzania wote sasa hivi wanajua Kelvin ni nani, walikuwa hawanijui. Kila Mtanzania anajua kitu gani nimekifanya katika nchi kwa wakati mdogo ambao nimepata, na kwenye timu ya taifa ya vijana bado nina nafasi kubwa sana kufanya kitu kikubwa na zaidi kwenye timu yangu ya taifa.
Mimi nataka nikurudishe nyuma. Mzee alipokuwa anagoma wewe usicheze mpira.
Labda alikuwa anaona performance yako ya darasani haiko vizuri sana, ndio maana mzee alikuwa anaona anakaza nini, huyu asicheze mpira, labda performance yake ya darasani inashuka sana kwa sababu ya mpira.
Kweli kabisa. Mwanzo kipindi bado yani sijaanza kucheza mpira, nilikuwa shule performance ilikuwa nzuri, mzee alikuwa anaipenda. Lakini baadaye kwenye kila ninaposogea darasa moja ikawa inashuka kutokana na mpira tayari ushaanza kuingia. Maana yani nilikuwa naendekeza sana mpira kuliko masomo. Yani hata darasani mwalimu ataweza akawa anafundisha, mimi nawaza muda uishe tu mimi nikacheze mpira bwana. Naweza mwalimu akafundisha, mimi labda huku kwenye begi pale nafunga kiatu changu cha mazoezi nakifunga kamba, au mwalimu anafundisha mimi nachungulia nje naangalia watu wanacheza uwanjani. Kwa hiyo nikawa anafundisha kitu na sielewi. Baada ya kusema mmeelewa, nasema mimi ndio nimeelewa. Nakuta nafanya mtihani labda nikapata 30 ya 50, ikawa hivyo. Lakini zamani yani kabla hapo ilikuwa 50, masuala 50 naweza nikafanya 40, 45 naenda. Lakini baadaye nikawa naporomoka 30, 25 ya 50. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo mzee akashangaa kwenye kutoka kwenye 45 ya 50 hadi kwenye 30 au 25 ya 50. Kwa hiyo yani akachunguza kitu akaona kana mpira ndo unamfanya hivi. Kipindi kabla hajaanza kucheza mpira ilikuwa matukio yalikuwa yanakuja mazuri sana, lakini tangia aanze kucheza mpira basi inakuwa hivyo. Sitaki sasa acheze mpira. Lakini sasa mimi tayari akatana nikataza, tayari kitu kipo kwenye damu au yani tayari yani hata afanyeje inakuwa huwezi kuzuilika.
Turudi kwenye jina lako kidogo. Jina lako halisi ni Kelvin Pius John. Nani alikupa jina la Kylian Mbappe?
Hilo jina mimi kiukweli sijui. Naweza nikasema ni Watanzania. Maana mimi hilo jina mara kwanza kulisikia ni baada ya mechi na Burundi, mashindano ya CECAFA hizo ni qualify AFCON tulicheza da. Baada ile pale mechi siku inayofuatia ndio nilikuwa nafanya recover mwana mazoezini. Sasa ni wachezaji wenzangu ni baada tulikuwa nafanya recover pale baada ya mechi, tulikuwa kama tunataniana nini. Sasa kuna mchezaji mwenzangu akaniambia, jana bwana mashabiki nilikuwa nasikia naita Mbappe Mbappe Mbappe, ni nani hapa kati yetu? Umeona? Kumbe wenzangu tayari walikuwa washajua kwamba ni mimi alikuwa ananiita, lakini sasa nikawa nashindwa kuelewa ni nani. Then baada ya pale siku ile tulipofanya recover kulikuwa na mechi uwanja wa Chamazi, group B walikuwa na mechi pale. Kwa baada ya kwenda pale mashabiki sasa walikuwa wanaanza kuniita lile pale pale jina. Umeona, wakaanza kuniita Mbappe vipi fresh nini, ndio anza kupiga story. Kwa ile jina likawa kila siku linavyozidi kwenda linakuwa, watangazaji nao wakawa wanalitumia hilo, waandishi wanalitumia hilo. Japo mimi nilikuwa silipendi mwanzo, nikiitwa nakuwa kwa nini jina langu naitwa hivi, afu natumia jina ambalo watu wananiita jina la Mbappe, inakuwa mtihani mkubwa. Hata familia mwanzo ilikuwa haipendi kuitwa jina hilo, lakini mwisho wa siku nikasema sawa, nimekubali, nimelizia kutokana na ni heshima kubwa ambayo nimepewa na Watanzania. Sina budi kuwashukuru Watanzania kwa kunipa heshima kubwa. Najua ni mtihani mkubwa sana kupewa jina hilo ama kufananishwa, maana siwezi nikakataa kutokana wao, huwezi jua wameona nini mbele kwenye kiwango changu, ndaweza nikawa zaidi ya Mbappe, si ndio? Kwa ni heshima kubwa, ni kilichobaki kwangu mimi, siwezi nikapambana, sitaki waniite, sitaki waniite. Kikubwa kwangu mimi na focus kwamba nipambane mimi kama mimi ili niwazilishie kwamba heshima ya jina walioniita naweza nikafanyia kazi kuwa zaidi ya Mbappe, na na uwezo huo upo wa kulifanya niweze kuwa zaidi ya Mbappe.
Tunaanza safari moja moja. Sasa hivi uko Uingereza. Safari yako ya kwanza ilikuwa ni kwenda Genk, ulikutana na Samatta kule, tukawa tunaona picha fulani unafanya naye mazoezi. Safari ya Genk kwanza, kutoka Bongo kwenda Genk ilikuwaje, na ulikuwa umekwenda kufanya nini na nini kilijiri huko?
Mimi nilienda Belgium na nilienda Genk, lakini kikubwa zaidi ambacho kilichopo kwamba Genk wananihitaji mpaka sasa hivi, na walikuwa wananihitaji, na nilienda kule, nilienda kwa ajili ya mazungumzo kwamba walikuwa wananihitaji, waliniona tangia kwenye CECAFA wakanifuatilia, tumeenda kwenye mashindano Uturuki kipindi kile wakanifuatilia, wakaja wakanifuatilia tena kwenye AFCON, wakaniona kwamba ni mtu ambaye naweza nikasema nafaa. President wa timu akaniita kule niende kaongee nao, nikaenda tukaongea, wananihitaji.
Kwao.
Lakini kitu kikubwa ambacho kilipelekea kwamba mimi nisiweze kukubaliana nao kwamba issue ya umri ilikuwa ni tatizo, kwamba wao walikuwa wanataka wanisainishe, lakini kutokana na umri bado sijafikisha miaka 18, kwa hiyo ikabidi wavute subira, nitakapofikisha miaka 18 basi watarudi wanakuweza kunichukua mimi. Kwa kweli naweza nikasema Genk wananihitaji na tayari washaongea na meneja wangu kwamba mazungumzo bado yanaendelea mpaka sasa hivi. Kwa Watanzania Waombe wazidi kuniombea, then nitakapofikisha miaka 18 naweza nikajiunga na Genk. Lakini kwa sasa hivi sio mchezaji wa Genk na sina ukaribu wote na sasa hivi na Genk, labda nikasema naenda Bilichi ama vipi, lakini Genk wananihitaji na wamesema kwamba nitakapofikisha miaka 18 basi nitaweza nikarudi tena Belgium kwenda kufanya contact nao.
Neno la kwanza kabisa ambalo Mbwana alikupa kama brother, kama Mtanzania mwenzio, kama mchezaji mwenzio, neno la kwanza kabisa alilokuambia kuhusu maisha ya mpira ya Genk na chochote kinachohusiana na Genk.
Kitu cha kwanza ambacho alichoniambia kwamba maisha ya mpira ya Ulaya ni magumu sana, si ndio? Cha kwanza. Lakini akaniambia cha pili, maisha ya mpira ya Ulaya ni mepesi sana pindi utakapopambana na kupata mafanikio, basi maisha ya Ulaya utayaona ni mepesi na utaweza kuyaona maisha ambayo umeyapatia. Lakini maisha ambayo magumu kipindi unaanza, utateseka, utapigwa sana na baridi, umeona. Lakini ukishazoea baridi na ukiwa unapambana kwenye mazoezi, unamhakikishia mwalimu, pata mechi, unafunga, kama wewe mshambuliaji unafanya jukumu lako la kufunga, maisha ya Ulaya utaweza kuyaona ni mepesi sana, utakuwa mfalme huku muda wowote. Na kitu kikubwa alichoniambia kwamba kama utapata nafasi ya kujiunga na Genk, sawa, naweza nikasema wewe ndio utakuwa mbadala wangu mimi. Umeona, aliniambia hivyo. Ni kitu kikubwa sana ambacho nilijisikia furaha baada ya kuniambia vile, iliniongezea morali ya kupambana. Na hata kama niliporudi kuja kujiunga na timu ya under 20 tukaenda kwenye mashindano ya Uganda, nilikuwa na morali mkubwa kwamba amenipa maneno makubwa sana. Na siku ambayo tunaenda kwenye kwenda kufanya mazoezi kwenye kuna kamlima fulani naenda kukimbia, aliniambia tunafanya mazoezi hapa, kitu ambacho utakifanya hapa sawa, na imani kitakusaidia unapoenda kwenye mashindano ya CECAFA under 20, utaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, wa Tanzania watakuwa na imani tena na wewe.
Turudi safari yako ya Uingereza. Kilichokupeleka haswa Uingereza ni nini na uko maeneo gani na ni kwa nini?
Mimi nilipata scholarship kwenye shule ambayo inaitwa Brookhouse College Football Academy, na shule ambayo inashughulika na mambo ya michezo tupo, yani wachezaji wote wenye talent, wenye vipaji kwenye kila mchezo, basket, volleyball, football, wanakuwepo, wako pale. Ni nchi tofauti, wanatoka wa Nigeria, wanatoka wa Brazil, wanatoka wa Scotland, wanatoka wa Spain, wanatoka wa Faransa, nchi zote duniani, wa Afrika, sijui Nigeria, Kenya, Uganda, Ghana, wote wako pale, wenye talent yote ya kuimba, sijui kupiga gita, sijui basket, wote wako pale kwenye wapo shuleni, shule ambayo yenye, yani ni academy ambayo ya michezo kabisa. Kwa hiyo nimepelekwa pale kwa mpaka nitakapofikisha miaka 18 nitaweza nikafanya maamuzi kwenye timu yoyote ambayo iko tayari kunisajili mimi. Naweza nikasema kule nipo nasoma kwa sasa hivi, niko nasoma huku nacheza mpira.
Kuna jina la utani hivi ambalo liko ukiachana na Mbappe, kuna jina fulani hivi ambalo ni watu wachache wanalijua, Mawingu. Ili Mawingu lilitokea wapi?
Hilo jina bwana lilitoka na kuna kipindi fulani tulicheza mechi na Sudan Burundi ya CECAFA. Ya, niliweza mpira ilikuwa mpira wa kichwa. Wakati napiga kichwa nikakutana na kipa wa Sudan akaweza kunipiga. Yaani ile wakati napiga nageuka hivi nikakutana naye, yani apiga kenchi hivi, ikaja akanigonga hapo kwenye jicho la upande huu hapo. Kwa nikaweza kuvimba upande huu wote, yani upande mmoja huu niko nimevimba, au upande huu niko sawa yani. Umeona? Kwa hiyo ikapendekia sasa huku yani pamevimba, afu huku pako sawa, yani nimevimba upande mmoja tu. Kwa hiyo watu sasa kila mtu hata mtu akaja kukuona vile afu anacheka. Wanacheka bwana, mawingu, mawingu anakaa upande huu sasa katanda, upande huu yako sawa. Nika hilo jina ikapita kuanzia pale. Mawingu mawingu, basi ikawa imepita kila mchezaji kwenye timu ikawa hivyo, jina langu la utani ikawa hivyo. Lakini sio mimi tu ambao ndio jina langu la utani. Kuna mtu kwenye timu anaitwa Kenge, umeona, kutoka nani vile alivyokoma komaa. Unajua Kenge ni mtu ambaye ngozi yake unaambiwa ni ngumu, imekomaa komaa, ni mgumu. Kuna mtu mwingine anaitwa Kenge, umeona, alafu kuna yule Agili Ngoda yule ambaye nilikuwa nacheza naye striker. Yule ni mtu ambaye yani kila ukipiga buti mazoezini haanguki. Sasa yule alikuwa anaitwa Kifaru. Umeona? Kwa kila yani kikumba kapita na wewe.
Kwamba akikukumba kamekukumba.
Kuna mtu anaitwa Kifaru, kuna mwingine anaitwa Saidi Zanda, anaitwa Kicheche. Unajua Kicheche ni mtu ambaye yuko pilika pilika mara hapa mara ehe. Alikuwa anaitwa Kicheche. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Ladaki, ambaye ni captain sasa hivi under 16. Nywele zake Yani ana kipilipili, kwa akapewa jina la Chege. Yani kila mtu anapewa jina lake tu kwenye timu la utani, ndo ikawa hivyo.
Hapa katikati baada ya Nasibu Abdul, msanii almaarufu kama Diamond, alikuwa akifanya mahojiano na kituo chake cha radio. Aliulizwa kuhusu swala ambalo linahusiana na masuala ya michezo, labda ameshawahi jaribu kuongea na watu kuhusu kuvumbua vipaji vya Tanzania. Akasema hajawahi kufanya hivyo kwa sababu hana experience hiyo, ila anakumbuka aliongea na Samueletooo kwamba Barcelona wamemtuma Samueletooo aje akuangalie wewe. Taarifa hii kwa upande wako wewe ikoje, na kama uliipata uliipokeaje?
Kwangu mimi ni mara, naweza nikasema ukweli kabisa. Hiyo taarifa mimi ni mara ya kwanza mwenyewe nimeisikia kutoka kwa Diamond alipohojiwa na kituo chake kwamba una ukweli gani kuhusu swala hivyo. Akaweza kusema kwamba kuna kipindi alikuja Eto'o, alikuja kumfuatilia, kuna mchezaji alikuwa anamfuatilia, japo yeye alikuwa nijui kwamba watu wakamwambia bwana mchezaji fulani, si ndio? Lakini mimi hiyo taarifa sikuweza kuisikia. Ukweli kwamba mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nawasiliana sana na Eto'o, umeona? Na hata meneja wangu mimi anawasiliana sana na Eto'o. Tipo alikuja Tanzania nadhani kama trip mbili. Wakati anakuja mara zote nimekutana naye, nimeongea naye, na zote alikuwa ananihitaji yeye. Alikuwa ana kituo chake nadhani kipo Cameroon, sijui Ghana, ana kituo chake, alikuwa anataka nipeleke kwenye kituo chake nikae pale, afu then baada ya mwaka mmoja na nusu alafu ndo anitafutie timu nyingine Ufaransa, timu yoyote kubwa, umeona. La mpaka sasa hivi bado meneja wangu yuko kwenye mazungumzo naye, anaongea naye yani ya kunitafutia timu, umeona. Kwa hiyo nikasema issue ya kwenda Barcelona kwangu mimi sikuweza kuisikia, umeona. Na ingekuwa nimesikia mimi angeniambia mwenyewe labda Eto'o, ama angemwambia meneja wangu, angeniambia mimi, umeona. Lakini hiyo kwangu mimi sikuwahi kuisikia issue yoyote ya kwenda Barcelona. Samatta ni ndo Mtanzania wa kwanza kucheza UEFA, si ndio? Na Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya Uingereza, kwamba kama yeye ameweza kucheza hizo, basi na imani au Watanzania wana imani kwamba kuna mtu mwingine atafuata baadaye. Samatta ameanza, baadaye atakuja Msuva, baadaye atakuja Faridi Musa, baadaye atakuja Adi Yusuf, atakuja Himid Mao, au kesho nitakuja nitafuata mimi, au kesho kutwa atafuata Mtanzania yoyote ambaye anastahili kufika pale. Umeona? Kwa kikubwa imekuwa ni chachu ama amefungua njia kwa Watanzania wote ambao wapo kwenye safari ya mafanikio, kwamba kila Mtanzania anapata moyo wa kupata nguvu ya kuweza kupambana, kwamba Samatta ameweza kufika pale alipofika, basi na sisi tunaweza tukapambana kufika pale alipofika yeye, ama zaidi ya pale alipofika yeye.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Safari Nyerere. Huyu mtu ni nani kwenye maisha ya Kelvin John? Huyu mtu ana mchango gani kwenye mpira wa Kelvin John?
Kwanza kwa kabisa naweza nikasema Safari Nyerere naweza kumzungumzia ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana na amechangia kwa 90% ama 95% ya maisha yangu. Umeona, yeye ndiye mtu ambaye maana Faza alikuwa hataki kabisa asikie habari za kucheza mimi mpira, lakini yeye alipigania maisha ya kwangu mimi, alipigania mafanikio yangu mimi kuhakikisha anacheza mpira. Umeona, alikubali apigane na baba, alikubali aende polisi, alikubali kitu chochote kitokee kuhakikisha kwamba Kevin anacheza mpira. Alishajua Kevin ana talenti kubwa sana na anaweza akafanya kitu kikubwa sana hapo mbeleni. Alishaniona maana kutokana Safari Nyerere kabla ya Faza, yani alikuwa agombana sana na Faza. Yani mwisho wa siku hadi walikuwa wanakunjana na Faza kuhusu swala la mpira, walitaka wapigane, umeona. Yani Faza anasema sitaki acheze mpira mwanangu. Yeye anasema Kevin atacheza mpira. Faza anasema mimi siwezi nikamnunulia vifaa vya michezo. Yeye anasema mimi nitatoa hela namnunulia vifaa vya michezo na nitalipa nauli, nitamgharamikia kila kitu mimi. Faza akasema wewe kama nani yani kama nani mpaka unasema utamgharamikia kila kitu? Akasema mimi napenda kuona huyu kijana anafikia katika mafanikio yake. Umeona? Kweli kwa utata hivi, mwisho wa siku Faza akakubali tu, lakini yeye baadaye akapigana akasema Kevin, mimi nataka nione unapata mafanikio yaliyo bora. Kipindi bado nipo mdogo, niko primary kama darasa la 4 la 5, yani 4 na 5, nilikuwa yani kusema kweli nilikuwa naenda timu ya mkoa umeenda Shumta, sina uwezo wa kumweka mtu ambaye nini, nilikuwa naenda kwenye mashindano timu ya mkoa, naenda kutembea kiukweli. Na nipo kwenye timu wachezaji labda wachezaji wanatakiwa 16 wanaoenda kwenye mashindano, na mimi nipo katika wale 16, lakini Safari Nyerere alikuwa ananiambia kabisa, unaenda mwaka huu mwanangu uende kucheza, uwezo wako mdogo. Ananiambia kabisa ukweli, uwezo wako mdogo, uwezo ukacheza, utasubiria mwakani ndio utacheza. Lakini mimi nilikuwa nalizika kutokana, yani mpaka yani nilikuwa naona kama yani naweza nikasema kama baba yangu mlezi. Na kuamini mwanangu, nishapigania wewe, sasa huu ndio mwaka wa mafanikio kwako. Huu ndio mwaka ambao wewe unaondoka, hautorudi tena nyuma na imani. Ananiambia hivyo, Imebaki ilikuwa mwezi wa 6 ndo mashindano UMITASHUMTA, hiyo ni mwezi wa 4. Akaambia hii miezi miwili na kufua ama nakufua kabisa kwa 100%, ukienda kule nataka uwe bora. Nacheza central defender hapo. Na kufua uende kule uwe bora zaidi. Kweli nikawa nafanya sana mazoezi. Yaani mvua ya kwangu mimi, jua ya kwangu mimi. Hata kama mvua inanyesha inapiga, yeye anakubali mimi naloa sawa, lakini nataka mazoezini peke yangu niko. Wachezaji wenzangu wanachelewa, wanakuja saa 7 saa 10, mimi naanza na yeye saa 8. Alikuwa ni mtu ambaye anajitolea sana kuhakikisha mimi napata mafanikio. Kwa hiyo niweza nikasema ni mtu ambaye bila yeye, kwamba Faza angetaka mimi ni fight kwa upande wa pili, kwamba bila yeye ambaye kapigania mimi nisogee katika mafanikio ya mpira, nisingeweza kujulikana leo Kelvin John.
Nini unachoahidi Watanzania wewe?
Mimi kikubwa naomba Watanzania, cha kwanza kabisa waniombee dua, niendelee kuwa na afya bora, niendelee kuimarika kuwa bora zaidi ili niweze kufikia katika malengo. Najua nimebeba mtihani mkubwa sana katika nchi, nimebeba hazina kubwa sana kwa Watanzania wote ambao wana imani na mimi kwamba niweze kupambana kwa kufikisha malengo ambayo natarajia. Mimi mwenyewe binafsi ndani ya moyo wangu najua Watanzania wote wananiombea dua njema ili niweze kufikia kwenye kile ambacho wao wanatarajia Kelvin John atafikia kwenye malengo. Si ndio? Kilichopo ni kwangu mimi tu ni kupambana kuhakikisha kwa nguvu zangu zote, kwa jitihada zangu zote kuhakikisha nafikia katika malengo kwenye kila mchezo ambao nitakaocheza kwenye national team, kwenye kila mchezo ambao nitakaocheza kwenye klabu, kuhakikisha napambana kwenye asilimia zote ili niweze kufikia katika malengo. Na waahidi wa Tanzania nitafanya kitu kikubwa zaidi ambao wao wana.